Mimi ni jiwe la Nabii Mkuu Devi. Wewe umetumwa na tuma.
Mimi sijatuma, mimi kazi yangu.
Kumbe unijui vizuri. Sasa kama umetumwa, zima kamera.
Sijatuma.
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nikaona nimtafute Mr. Pimbi, mzee wa busara na fakti zake bwana. Jambo kubwa ni kuzungumza naye kwa sababu Ebitoke tulipiga naye story mbili tatu juzi kati. Ebitoke bwana anasema kwamba hajawahi kumsikia nabii mkuu na wala hamfahamu nabii mkuu Jodevi ambaye anafanya huduma yake pale mkoani Arusha Kisongo. Mr. Pimbi, hali gani?
Gudi gudi mzee, mambo ni aje?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Naona tuonani kabisa mzee.
Niko busy na mambo mengine, niko busy na safari za Arusha kwa baba yetu Nabii Mkuu Devi, lakini tuko busy na tamthilia ya Huba, kwa hiyo ni mambo yanabanana tu.
Sawa. Bila shaka unamfahamu Ebitoke.
Ndio vizuri, comedian.
Ebitoke unamfahamu. Sawa, nilipiga story juzi na Ebitoke nikasema kwamba vipi Ebitoke, unatamani kwenda kwa nabii mkuu Jodevi Arusha pale Kisongo, angalau na wewe ukapewe ndinga. Lakini jibu ambalo Ebitoke alinijibu, Ebitoke akasema kwamba yeye hajawahi kumsikia nabii mkuu Jodevi na wala hamfahamu nabii mkuu Jodevi. Mr. Pimbi, unachukuliaje yale majibu ya Ebitoke kwamba hamfahamu nabii mkuu Jodevi?
Kwanza tumpime akili huyu nani, huyu Ebitoke. Inabidi tumpime akili kwa sababu Nabii Mkuu Devi ni maarufu kuliko Ebitoke.
Eh?
Nabii Mkuu Devi ni maarufu kuliko huyo Ebitoke. Sasa mtu ambaye sio maarufu anasema hamjui mtu ambaye ni maarufu zaidi yake.
Ebitoke sio maarufu.
Ebitoke ana maarufu gani? Ebitoke tunamjua mimi na wewe na watu wachache. Nabii Mkuu Devi ni maarufu Afrika Mashariki, Afrika na baadhi ya mabara mengine.
Ebitoke hamfahamu nabii mkuu Jodevi.
Huyo anadhani anatafuta kutrend kwa kupitia Nabii Mkuu Devi. Unajua kuna watu wengi sana mara baada ya kuona huduma anayoifanya baba yetu Nabii Mkuu Devi ni bora na imeshamili na anawapa misaada vijana, anasaidia. Juzi alikuwa Samonge sokoni pale ametoa milioni 100. Kuna watu wanaanza kuingia husda, wanaanza kuingia wivu, wanaanza sasa namna gani ya kumshambulia Nabii Mkuu Devi ni kujaribu kumchafua.
Kwani ukisema kwamba humfahamu mtu fulani ndio kumchafua mtu ama umeongea ukweli ili watu wajue?
Wewe, ina make sense kwamba mtu aliyoko Tanzania, Afrika, hakuna ambaye hamjui Nabii Mkuu Devi?
Ebitoke hamfahamu nabii mkuu.
Sio kweli. Kwanza nimemsikiliza katika matamshi yake. Ebitoke anasema eti oh, nabii mkuu ni Mungu.
Mimi sijui, mimi najua nabii ni Mwenyezi Mungu, hao wengine mimi siwajui. Mimi sijui, mimi najua nabii ni Mwenyezi Mungu, hao wengine mimi siwajui.
Mungu ndio nabii mkuu. Sasa Mungu ana vyeo vingapi? Ndio maana nimesema kuna mtu mwingine akiongea tupime na thinking capacity yake. Kuna watu wengine thinking capacity yao iko low. Huwezi ukasema nabii mkuu ni Mungu kwamba yuko mbinguni. Kwa hiyo Mungu amejivua kile cheo cha unabii, anajiita Mungu.
Ebitoke anasema
Yaani Mungu amejivua kile cheo cha umungu, anajiita nabii mkuu. Hai make sense kwenye ubongo kabisa.
Ebitoke anasema kwamba anamjua Mungu peke yake ndio nabii mkuu.
Kwa hiyo Mungu ni nabii mkuu. Yaani Mungu ni nabii mkuu. Wewe unaona inakuingia akilini hiyo. Mungu akawe nabii mkuu. Alafu Mungu atakuwa nani? Kama Mungu akiwa nabii mkuu, huyo Mungu yeye atakuwa yupi? Yaani tumtafute sasa Mungu ni nani?
Kwa hiyo unapingana na Ebitoke kwamba yeye Ebitoke hamjui nabii mkuu.
Mimi sio napingana. Nataka nimwambie Ebitoke atafute sehemu ya kujipatia umaarufu. Na kama kuna watu wamemtafuta, nimwambie, nikwambie wewe, nimwambie Ebitoke, nimwambie na hao wengine ambao wako kwenye kundi moja na Ebitoke. Kabla ya kumgusa Nabii Mkuu Devi, niguseni mimi msemaji wake.
Okay.
Niguseni mimi jiwe lake. Mimi ni jiwe la Nabii Mkuu Devi. Niguseni mimi kwanza. Na nataka nikwambie tu kitu kimoja. Nitakula sahani moja na Ebitoke.
Ati?
Nitakula mimi Meya Shabani. Ukimgusa Nabii Mkuu Devi, Umenigusa mimi kwa sababu mimi ni jiwe la Nabii Mkujo Devi.
Kwa hiyo Ebitoke amemgusa Nabii Mkuu.
Ndio maana nasema amemgusa Nabii Mkujo Devi, nitakula sahani naye moja.
Lakini mbona kuna watu wengi ukiwauliza kuhusu Nabii Mkujo Devi wanasema kwamba hawamfahamu, na sio Ebitoke peke yake.
Hakuna mtu Afrika Mashariki na Tanzania asiyemjua Nabii Mkujo Devi. Labda watu hawamjui Ebitoke, sio Nabii Mkujo Devi. Sio Nabii Mkujo Devi.
Unazungumza hivyo kwa sababu ulipewa milioni kadhaa ama ni nini hiki?
Sio kwa sababu nilipewa milioni kadhaa.
Kwamba ulipewa pesa ndio maana unapingana na wale watu ambao wanasema kwamba hawamfahamu Nabii Mkujo Devi.
Sio kwa sababu nilipewa pesa. Wewe unafikiri ni pesa tu. Mimi nimepewa upako na Nabii Mkujo Devi. Na leo hii unaniona navimba, niko da navimba kwa sababu ya upako kutoka kwa Nabii Mkujo Devi. Nipo Huba, niko tamthilia mbalimbali na saini madili mbalimbali. Nakwambia upako alionipa ni zaidi ya fedha.
Okay. Nilizungumza na Ebitoke kwamba vipi Ebitoke unatamani kwenda kwa Nabii Mkujo Devi ukapewe ndinga, akasema kwamba yeye hamfahamu Nabii Mkujo Devi ni wa wapi.
Yeye
Ebitoke anasema hamfahamu Nabii Mkujo Devi ni wa wapi.
mimi nimetoka kusema hapa, kama ni kutafuta umaarufu, Ebitoke angalia sehemu ya kutafuta umaarufu, sio kuja kutafutia umaarufu kwa Nabii Mkujo Devi. Unapomchafua Nabii Mkujo Devi unatafuta vita na mimi. Unapomchafua Nabii Mkujo Devi, nataka nikwambie, kama ni kumgusa Ebitoke, kama unanisikiliza Mr. Pimbi, tafadhali sana, popote ulipo, kamguse mtu mwingine, kamuongelee vibaya mtu mwingine, usije ukamuongelea Nabii Mkujo Devi.
Lakini Mr. Pimbi umepaniki sana, kwa nini yeye Nabii Mkujo Devi hajazungumza chochote?
Nakwambia wewe pamoja na wenzake, wewe Ebitoke pamoja na wenzio, msilogwe, msije mkajidanganya kumshambulia Nabii Mkujo Devi. Na hii iwe mwanzo na mwisho, iwe mwanzo, kwa sababu kama kuongea hapa Ebitoke ndo ananijua mimi vizuri kwa kuongea.
Angezungumza Nabii Mkujo Devi hadharani kabisa kuhusu kauli ya Ebitoke kwamba hamfahamu.
Na nataka nikwambie, Nabii Mkujo Devi hachafuliwi. Nabii Mkujo Devi hachafuliwi. Hayupo mtumishi wa Mungu anayefanya kazi vizuri alafu Mungu akaruhusu watu wabaya wamchafue huyo mtumishi wa Mungu. Ninayemzungumzia ni Nabii Mkujo Devi. Hata Mungu hayuko tayari kumuona binadamu yoyote mwenye roho ya husda, mwenye roho mbaya, mwenye roho ya chuki, akimuona akimchafua Nabii Mkujo Devi, nitakula naye sahani moja. Nitakula naye sahani moja. Nitakula naye nini? Sahani moja. Yoyote yule atakayejitokeza kumchafua Nabii Mkujo Devi, nitakula naye sahani moja. Ninaomba,
Unaona Mr. Pimbi mzuka umepanda.
nimesema yoyote yule atakaye thubutu kumchafua Nabii Mkujo Devi, nitakula naye sahani moja. Mimi Mr. Pimbi.
Imekuwa ghafla sana Mr. Pimbi umejitwisha majukumu ya kwamba wewe utakuwa unamtetea Nabii Mkujo Devi. Ni ghafla sana.
Umekosa vitu vya kuniuliza. Wewe nakuuliza, wewe mwandishi wa habari, umekosa habari za kuniuliza.
Nazungumza hivyo kwa sababu naona kabisa the way
Kila ulicho nisikilize, kila ulichoniuliza nimekujibu.
kwamba unajibebea majukumu.
Je, wewe umetumwa na kuuliza na beba ndio. Wewe umetumwa na Bitoke? Bitoke amekutuma?
Nimekufuata wewe tuzungumze, sijatumwa na Ebitoke mimi.
Ebitoke amekutuma na kuuliza. Ebitoke amefanyaje? Amekutuma eh? Umetumwa na wenzake na Bitoke, na Bitoke amekutuma.
Sijatumwa, mimi sijatumwa, mimi kazi yangu.
Kumbe unijui vizuri.
Oh.
Sasa kama umetumwa hapa utajibu.
Bana sijatumwa.
Nakwambia kama umetumwa hapa utajibu.
Sijatumwa, sijatumwa mimi.
Nakuuliza umetumwa? Umetumwa?
Sijatumwa, sijatumwa.
Umetumwa na Bitoke.
Sijatumwa, sijatumwa.
Sasa usiulize tena maswali ya kinyesi.
Bwana, sijatumwa.
Zima kamera.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.